Unaangalia Asko Online TV. Karibu yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Bismillahir rahmanir rahim. Khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar wa khalaqa al-janna min marijin min nar fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Tunaondokea kwenye aya ya 14 leo ambayo Allah anasema khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar, amemuumba mwanadamu kutokana na udongo mkavu kama kaure. Wa khalaqa aljanna min marijin min nar, na amemuumba jini kutokana na ulimi wa moto. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, ipi basi katika neema za Mola wenu mnayoikanusha? Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, Mola mlezi wa mashariki mbili na Mola mlezi wa magharibi mbili. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, ipi basi katika neema za Mola wenu mnayoikanusha? Aya za mwanzo tuliona neema kubwa kubwa alizozipa kipaumbele Allah. Kwanza ni yeye mwenyewe uwepo wake, Arrahmanu. Arrahmanu huyu mwingi wa rehema, katika neema alizoneemesha, allama alqur'ana, kwanza ndiye aliyeelimisha Qur'ani, na tukasoma kwamba Qur'ani ni mwenendo wa dini, dini mwenendo wa maisha. Kwa hiyo Allah hakuviumba vyote alivyoviumba bure, ila kaviwekea kanuni vipi viende. La tatu ndo akasema khalaqal insana, au la pili baada ya Qur'ani, yeye Allah huyu Rahmani ndiye aliyemuumba mwanadamu pamoja na mikiki yake mnavyomuona, katamalaki kila sehemu, kamiliki hapa, anafanya hichi, na yeye hakuwepo, kaletwa. Arrahmani ndiye aliyemleta mwanadamu. Allamahu albayan, na Allah aliyemleta mwanadamu ndiye aliyemfundisha kutamka. Ashamsu walqamaru bihusbani, Allah ameumba jua na mwezi viko kimahesabu. Wanajmu washajaru yasjudani, nyota na miti vinamsujudia Allah kwa sababu vinafata kanuni ya maumbile na vinamheshimu muumba wao. Wasamaa rafaaha wa wadaa almizan, mbingu Allah ndiye aliyezinyanyua juu bila ya nguzo mnazoziona, na akaweka vipimo katika kazi zake zote alizozifanya. Kaweka hivi vitu vyake kiufundi, kiustadi, ili na nyinyi mnapofanya kazi zenu za kiufundi, alla tatghau fil mizan, muige kwake, msikorofishe katika vipimo. Wa aqimul wazna bilqisti, na mnapopima timizeni vipimo kwa uadilifu. Wala tukhsiru lmizan, wala msififilishe katika mizani. Wal arda wadaaha lil anami, neema nyingine alizoumba Allah, ardhi ameiweka kwa ajili ya viumbe wengi wanaoishi hapa ardhini. Fiha fakihatun wan nakhlu dhatul akmami, katika ardhi hii Allah kaweka matunda mengi na tende ambazo zinazaliwa kwenye makole. Walhabbu dhul asfi waraihan, akaweka na vyakula vya chembe chembe, nafaka hizo zenye makumvi na maua tu yenye kupendeza harufu na rangi yake.
Fabiayi alai rabbikuma tukadhibani, zote hizo ni kazi za Allah. Ipi basi katika neema hizo za Mola wenu nyinyi mutakadhibisha, museme haimuhusu, sio yake? Haipo hata moja, zote ni neema zake. Leo anasema khalaqal insana, mwanadamu huyo ambaye ndiye kinara katika ardhi hii, kaitwa khalifa, lakini hafanani au haheshimu cheo chake. Allah anasema na huyu mwanadamu yeye ndiye aliyemuumba. Khalaqal insana, amemuumba mwanadamu min salsalin kalfakhar, kutokana na udongo mkavu kama kaure. Alfakhar ni kile kitu ambacho hata ukikigonga unakisikia kinaleta sauti, kama vile unavogonga sinki la choo, chungu cha udongo, ndo kama ile inaitwa fakhar. Jambo hili katika Qur'ani la kuumbwa kwa mwanadamu limezungumzwa kwa vyanzo vingi. Allah kasema khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kwa hiyo katumia maneno mengi kama asli ya kuumbwa kwa mwanadamu. Turab huwa ni mchanga wa kawaida, udongo tu, unaweza kuokota chini hapo mkavu. Lakini halafu pia kazungumza Allah khalaqal insana min tinin, kaumba mwanadamu kutokana na dongo, katumia tin. Sasa tin ni huu udongo mkavu uliotiwa maji ndo unakuwa tin. Halafu akasema khalaqal insana min salsalin min hama'in masnuni. Salsali ndo hii udongo mkavu, lakini min salsalin, kaumbwa kwa salsal, min hamain, hiyo salsal inatokana na udongo uliovunda, tope chafu ambalo lilikuwa linatoa harufu, masnun, lililovunda au lililochacha. Kwa hiyo historia kwa ujumla inamaanisha ulichukuliwa udongo wa kawaida mkavu, ukaroweshwa maji, likawa tope, tope likakaa siku nyingi, na mnajua dasturi ya tope inavyokuwa inabadilika badilika, ikachakaa tope hii ikawa inavunda, alafu ikakauka. Katika hali hiyo ikawa kavu, ndo ikafikia hiyo stage ya kuwa ngumu, kalfakhari. Hapo penye ugumu ndipo ambapo alipoumbwa baba yetu Adam alayhi salam, kwa shepu aliyopewa kabla ya kutiwa roho akawa kiumbe hai. Ni dongo lililokuwa kavu kabisa, alafu Allah kwa uwezo wake hilo ndo akaliwekea roho likageuka kuwa ni kiumbe hai. Lilipita hilo dongo steji tofauti tofauti. Kwa hiyo ukikuta majina tofauti yanazungumzwa, nimemuumba kutokana na hichi, kutokana na hichi, hizo steji zote dongo hilo lilipita, kuanzia kavu likaroweshwa, likawa tope, zikavunda, zikakauka, zikawa kama kaure. Khalaqal insana, amemuumba Allah binadamu min salsalin, kutokana na dongo kavu, kalfakhari, kama kaure hivi. Khalaqa abakum Adama, Allah amemuumba baba yenu Adam min tinin yabisin, salsali hiyo, kutokana na udongo mkavu umekauka, yabis. Yusmau lahu salsalatun, udongo huo ulikuwa inasikika salsala. Salsala ndo ile sauti ambayo ukigonga inatoka. Yusmau lahu, ilikuwa inasikika kutokana na udongo huo mkavu, salsalatun, sauti. Ai, maana yake salsala, sautun idha nuqira, ni sauti linapogongwa lile dongo.
Ukiligonga linatoa sauti kwamba ni kavu, sio bichi. Ikiwa bichi halitoi sauti yoyote. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani, dhakara ta'ala fi hadhihi surati, Allah mtukufu ametaja kwenye sura hii, Suratul Rahman, annahu khalaqa Adama, kwamba yeye Allah amemuumba Adam min salsalin kalfakhari, kutokana na dongo kavu kama kaure. Wa fi surati al-Hijri, na Allah ametaja kuumbwa kwa Adam kwenye suratul Hijri akasema min salsalin min hamain masnunin, amemuumba Adam kutokana na udongo mkavu, na huu udongo mkavu unatokana na tope lililokuwa limevunda. Baada ya tope kukauka likang'ang'ana, ndo likawa hiyo salsal. Min tinin aswadin mutaghayyirin, salsalin min hamain masnun. Salsal ni hiyo hatua ya mwisho kwamba ushakuwa mkavu huo udongo, lakini udongo huo mkavu min hamain masnunin, unatokana na tope lililokuwa limevunda. Min tinin aswadin mutaghayyir au mutaghayyar, kutokana na dongo jeusi lililokuwa lishataghayyar, limevunda. Wa fi safati na katika suratu Safati pia kataja alivyomuumba Adamu, katumia neno jingine akasema min tini lazibin, kamuumba Adam kutokana na dongo linalonata. Kama kwa wale watu wa zamani kama mimi, zamani vijijini nyumba zetu tunajenga kwa miti, alafu tunakandika kwa udongo. Shajengwa miti vizuri, zinapigwa fito, tunaalikana ujima, tunakwenda kumkandikia fulani. Lile dongo linapondwa, halafu linakuwa sio rojo rojo, linakuwa gumu. Kwa hiyo ukilipiga mahala pa linaganda, ndio hiyo lazim. Hatua hiyo pia hilo dongo lilipita. Kama lilikuwa ni tope rojo rojo, limetokana na dongo gumu, au hilo rojo kadiri likikauka likipungua maji ndio linakuwa gumu, mpaka linakauka limekuwa kavu. Kwa hiyo hatua hii ameitaja katika suratu Safati, min tini lazibin, kaumbwa kutokana na dongo linalonata, ukilipiga mahala linaganda. Yani yaltasiqu bilyadi, ukilitia mkononi linaganda mkononi. Wa fi Ali Imran, na pia Allah amezungumza kuumbwa kwa Adam kwenye suratu Ali Imran, akasema kamathali Adama, kuumbwa kwa Isa ni kama mfano wa alivyoumbwa Adam. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah Adamu ameumba kutokana na mchanga au udongo mkavu, halafu baada ya kuwa udongo akauambia udongo kuwa mtu na akawa. Kwa hiyo kaanza katika udongo wa kawaida tuliouzoea, udongo ukapitishwa steji mbalimbali mpaka ukawa ni udongo unaonata, udongo ukawa umevunda, udongo mpaka huo uliovunda ukakauka ukawa mkavu mweusi, ndo huo akaumbwa baba yetu Adam alayhi salam. Wala tunafi bainahuma, hizi aya zote hazipingani. Sio mbona Allah mara kasema hivi mara kasema hivi, hazipingani hizi kauli. Hizo ni hatua zote, udongo kwenye hali hizo hupatikana. Wadhalika lianna Allah ta'ala, tunasema hazipingani hizo kauli kwa sababu hakika ya Allah mtukufu akhadhahu min turabil ardi, hilo dongo alikuja kulichukua kwenye udongo wa ardhi yetu hii hii. Alitumwa Jibril aje achukue selected samples of sand, sehemu mbalimbali, aina mbalimbali za udongo, na ardhi ina udongo wa aina tofauti tofauti.
Sehemu nyingine unaona mna kichanga, sehemu nyingine kinamo, sehemu nyingine tifutifu, sehemu nyingine mna udongo ule wa kufinyangia vyungu, sehemu nyingine una hivi. Kwa hiyo kaambiwa aje achukue aina zote za udongo wa ardhi. Ndio sababu tukapatikana mataifa na makabila mbalimbali na tabia mbalimbali kutokana na tabia za ardhi. Alichukua udongo wa aina mbalimbali mkavu wa ardhini, faajanahu, akauroanisha Allah bilmai, kwa maji. Ulichukuliwa hapa udongo mkavu ukapelekwa huko mbinguni. Faajanahu bilmai, akauroanisha kwa maji. Fasara tinan, ndiyo ukawa tin. Tin laziban, unaganda. Ukiupiga pahala unaganda, mkononi unaganda. Yani mutalasikan, unaweza ukanasa pahala, ukanata pahala. Yalsiqu bilyadi, na unaweza ukaganda mkononi. Thumma tarakahu, halafu Allah akauacha udongo huo katika hali hiyo, hata sara hamaan masnunan, mpaka ukawa tope lililokuwa limevunda. Yani tinan aswad ni udongo mweusi, muntannan, unatoa harufu. Kitu kikivunda kinakuwa kinatoa harufu, na si harufu nzuri. Hata kwenye puu, sijui kama inafahamika ile neno puu kwetu sisi Donge kule, upuu ni kama mto, lakini hupatikana siku ya mvua zikinyesha, lakini sio mto wa kudumu kwamba huu ni mto. Mvua tu zikinyesha, kuna njia maalum maji huwa yanapita, hata huu upuu. Mvua wakati masika yameshtadi, maji mengi, lakini mvua zikishakatika yale maji yanayotiririka hamna. Kwa hiyo utakuta yanabaki sehemu fulani zenye vishimo yametuama, na halafu tena yanaanza kuingia takataka, yakageuka rangi, yakavunda, na ukasikia harufu mbaya, kwa sababu hayawi maji matupu, yamekusanya na kila aina ya takataka. Kwa hiyo hutoa harufu mbaya. Thumma, halafu baada ya kufikia hatua hiyo ya kuwa tinan aswad muntannan hamaun masnunun, sawarahu, Allah akalipa shepu dongo hilo, akalipa sura dongo hilo, kama tusawaru alawani, kama vinavyotiwa sura vyombo. Yani kutokana na dongo watu wanatengeneza mtungi, watu wanatengeneza chungu, watu wanatengeneza vitu vya kuwekea maua, watu wanatengeneza hivi. Kwa hiyo na yeye Allah hilo dongo aliliweka, baada ya muda akalipa sura aliyotaka yeye, kalifinyanga likawa alivyotaka yeye. Thumma aibasahu, halafu akalikausha likawa yabis, hata sara fi ghayati salaba, mpaka likawa gumu katika upeo wa mwisho wa dongo kuwa gumu, maana limekauka kavu. Kalfakhari, kama kaure. Idha nukira suwita, linapogongwa linatoa sauti. Idha nukira sawata, likigongwa linatoa sauti. Hizo ndo hatua ambazo dongo hilo lilipitishwa. Falmadhkuru hahuna akhirul atwari, kilichotajwa hapa kwenye sura hii ni ile hatua ya mwisho baada ya kushakukaushwa na kuwekwa shape. Ndo hicho cha mwisho ndo alichokitaja hapa Allah. Huko kwengine ni hatua za awali awali na za katikati alizotaja. Kwa hiyo alimuumba Adam ambaye ndo chanzo na ndio aliyezaa wanadamu wote kutokana na dongo lililokuwa kavu limekauka, lakini limekauka, limefikia hatua ya kukauka kutoka kwenye tope zilizokuwa zimevunda. Wa khalaqa aljanna min marijin min narin, na Allah pia amewaumba majini, amemuumba jini, asili ya jini min marijin min narin, ni kutokana na ndimi za moto au ulimi wa moto. Marijun ni moto ukiukoka, ile sehemu ya juu unaona inayumba yumba, ndo marij. Na imetajwa katika sura hii fire flame kwa majina mawili. Moja ni hiyo marijin min nar, na ya pili tutaikuta huko mbele. Marij ni sehemu ya juu ya moto unaowaka, zile ambazo hupeperushwa na upepo, huyumbishwa na upepo, tunaita fire flames, ndimi za moto. Zile ndo zilizotumika kumuumbia jini. Asili ya jini Allah kamuumba kutokana na moto. Wa khalaqa aljanna, na Allah amemuumba jini min marijin min narin, kutokana na ulimi wa moto. Wa khalaqa aljinna, amemuumba jini min lahabin, kutokana na ulimi wa moto. Min lahabin khalisin la dukhana fihi, kamuumba kutokana na ulimi wa moto ambao hauna moshi, ni fire flame lakini haina moshi, ni ule moto wenyewe ndio uliotumika kuumbiwa jini. Min lahabin khalisin la dukhana fihi min narin, ulimi wa moto ambao hauna moshi ndo ulitumika kama chanzo cha kuumbiwa jini, kama alivyoumbwa Adamu mmoja, kutokana naye akapatikana mkewe, pakaanza uzazi. Na Allah kamuumba jini, akatengeneza hiyo mbea mbili, dume na jike, wakawa na wao wana kizazi. Qala Ibn Abbas, na amesema Abdullah ibn Abbas, min marijin, maana yake min lahabin khalisin, kutokana na ndimi safi ya moto. La dukhana fihi, ni ile ndimi ya moto yenyewe ambayo haina moshi. Moshi huwa juu baada ya moto. Kwa hiyo pale sehemu ambapo hakuna moshi ndo alipotumia Allah kuumba jini. Waqala Mujahidun, na amesema Mujahid, huwa lahabu, ni muwako wa moto, almukhtalitu bisawadi nari, ni ulimi wa moto uliochanganyika na weusi wa moto, ndo unaitwa marij. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, khuliqatil malaikatu binurin, khuliqatil malaikatu binurin, malaika wameumbwa kwa nuru, mwangaza, light ndo material iliyotumika kuwaumba malaika. Wa khuliqal jannu min marijin min narin, na jini ameumbwa kutokana na huo ulimi wa moto, ndo chanzo cha kuumbwa kwake. Wa khuliqa Adamu, na ameumbwa Adamu mimma usifa lakum, kutokana na hicho mlichosifiwa, udongo mkavu. Sasa hapa Allah akazungumza mambo mengi kwa maneno machache. Nimemuumba mwanadamu kutokana na dongo kavu kama kaure, na nimemuumba jini kutokana na ulimi wa moto. Na mwanadamu na jini ndo wanaitwa thakalaini, ndio viumbe mukallafina walioletwa hapa duniani wakapewa majukumu ya kisheria na wakakalifishwa ibada. Kwa ajili ya binadamu na majini ndo pameandaliwa siku ya malipo, maana watafanya na wanachokifanya kitakwenda kukaguliwa na watastahiki walipwe kheri na shari. Na kwa ajili ya hawa viumbe wawili ndo Allah akatengeneza pepo na moto. Watakaofanya vizuri nitawaweka hapa, watakaoharibu nitawaweka hapa. Na kwa ujumla wake dunia yetu imemilikiwa na viumbe hawa wa aina mbili, binadamu na majini. Sasa suala linakwenda kwa hawa wahusika wawili, na ndio maana Allah anatumia rabbikuma, fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, nyinyi viumbe wawili wazito msiofahamu, msio shukurani, katika neema hizi ipi munayokanusha sio ya Mola wenu mlezi? Binadamu mtakataa kwamba nyewe hamkuumbwa, hamumtambui muumbaji wenu, na nyinyi majini ndo mtakataa, hapo mmejileta wenyewe na mnatokea wapi?
Hata basi kule kufanyiwa utaratibu mkawekwa hapa mahala pazuri mlipopapenda, hata shukurani hamuna. Ipi katika neema za Mola wenu munayoikanusha kuwa sio yake? Munamkanushia hapa, akasema uongo, anajikweza tu, hayamuhusu haya. Lipi katika neema za Mola wenu munalolikanusha kuwa sio lake? Fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, yani fabi ayi ni'amillahi, ni kwenye ipi katika neema nyingi za Allah, ya maashara al-insi wal jinni, enyi kongamano la binadamu na majini, tukadhibani, ipi katika neema nyingi za Mola wenu munayoikadhibisha kwamba hapa kasema uongo, hapa anajisifia tu, sio haki yake, ili sio lake, halimuhusu yeye. Ipi katika neema za Mola wenu mnakadhibisha? Qala Abu Hayani, amesema mwanawachuoni Abu Hayan, watikraru fi hadhihi alfawasili, kukariri katika hivi viambatisho vya aya, kinachokaririwa ni kauli hii, fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani. Kama kwenye Suratul Mursalati Allah amekariri mara 10 maneno wailu yaumaidhin lilmukadhibin, na tukaambiwa ile sio kukariri, lakini kila anapotumia kauli ile huwa anaimaanisha kwa maana tofauti na ya wali. Na humu ni vile vile hayo ya kwanza kayamalizia kwa aya hii, hapo alipoelezea kipi katika hivyo havimuhusu Allah, munamkanushia. Kesha kaingia kuhusu sisi wahusika wawili, binadamu na majini. Anasema yeye ndo aliyetuumba, hatujaja hapa wenyewe, na katutoa kusikojulikanwa akatuleta tupo. Kipi tunachokibisha katika haya ya kuwepo kwetu sisi binadamu na majini? Kwa hiyo anasema Abu Hayani, watikraru fi hadhihi alfawasili litaakidi watanbihi watahariki. Hii kurudia rudia Allah maneno yake haya katika hivi vipambanuzi vya aya, kifungu cha kwanza na kifungu chengine na chengine kinafungiwa kwa maneno haya. Litaakidi ni kwa ajili ya kutilia mkazo, munatakiwa kupay concentration, muzingatie sana hicho ambacho hapo juu Allah kazungumza. Watanbihi, halafu ni utanabahisho, mnatakiwa mzinduke. Kama mlijisikia mmekuja tu wenyewe hapa mfurahi, basi mzinduke kwamba hapa mmekuja kwa lengo maalum. Watahriki, na pia kutaka kuamsha ufahamu wenu kama mlikuwa mmelala au mmeghafilika. Waqala Ibn Qutaiba, mwanawachuoni mwingine Ibn Qutaiba amesema, inna hadha tikrara, hakika ya kurudia rudia aya hii, wa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, innama huwa liikhtilafi ni'ami, inakaririwa kauli hii ikihusishwa na neema tofauti tofauti. Hizo neema anazoziorodhesha Allah zimehitilafiana. Kwa hiyo hutaja kifungu cha neema halafu akapause akatenganisha kwa kutumia kibwagizo hichi. Katika hayo ipi mnakanusha? Halafu anakuja kutaja neema nyingine, kisha akazifungia kwa kibwagizo hicho. Anamaanisha katika haya kipi munakanusha? Fakama dhakara ni'mata fakullama dhakara ni'matan, kila Allah akitaja neema fulani, karara qaulahu, anarudia baada ya hiyo neema kauli yake, fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, ipi basi nyinyi binadamu na majini munaikanusha katika neema za Mola wenu. Waqad dhukirat hadhihi alayatu 31 marra. Wailu yaumaidhin lilmukadhibin kwenye Suratul Mursalati imekaririwa mara 10, lakini hii fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani kwenye sura hii imekaririwa mara 31, mara 31 marratan, mara 31. Ni aya inayojitegemea, lakini inakuwa inahusishwa na hivyo vifungu au hizo paragraphs ambazo Allah huzitoa kutaja baadhi ya neema zake, alafu akafungia kwa kibwagizo hichi. Walistifhamu, na hili suala analouliza Allah hapa, walistifhamu fiha, suala linaloulizwa kwenye aya hii, litaqri'i wa tawbih, anatakiwa mwenye akili afahamu kinachosimliwa, na yule mwenye akili asiyekuwa na akili mpuuzi ni kama anatolewa maanani, anabezwa. Kaumbwa vizuri na akili timamu, lakini anajifanya hamnazo. Halafu aya inayofuata Allah akasema neema zake nyingine anataja hizo, na hizo mtambishia sio zake. Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, Allah ndiye Mola mlezi. Na kutumia neno rabbu bimaana tarbia, maana yake ulezi Kiswahili. Na mlezi kazi yake ni kukimu mahitaji ya anayemlea. Anaelelewa ana mahitaji tele, lakini hana uwezo nayo mpaka atimiziwe. Na hiyo Allah ndo kajiita Rabbul Alamin, yeye ndo mlezi anayewalea viumbe wa ulimwengu mzima, walimwengu. Kwa hiyo nyinyi viumbe wategemezi, hamna mnaloliweza, yote mfanyiwe. Mnakanusha neema ipi katika neema za Mola wenu? Rabbul mashriqaini, Allah ndiye Mola mlezi wa mashariki mbili, wa Rabbul maghribaini, na ndiye Mola mlezi wa magharibi mbili. Ai, maana yake huwa jalla wa ala, yeye Allah aliyetukuka na wa juu kwa cheo kuliko wenye vyeo wote. Rabbul mashriqi, Rabbu mashriqi shamsi wal qamari, yeye ndo Mola mlezi anayesimamia kunakochomozea jua na kunakochomozea mwezi. Mashriqi shamsi wal qamari, kunakochomoza jua na ambako kunachomoza mwezi. Wa rabbi maghribihima, na yeye Allah ndiye Bwana mlezi wa magharibi, kunakotua mwezi na jua. Walamma dhakara ash-shamsa wal qamara fi qawlihi, baada ya Allah kutaja jua na mwezi kwenye kauli yake huko juu, ash-shamsu wal qamaru bihusbanin, juu huko kasema ash-shamsu wal qamaru bihusbanin, jua na mwezi vinakwenda kwa mahesabu ya kina, hisabin daqiq. Dhakara huna, hapa sasa anataja jua na mwezi, annahu rabbu mashriqihima wa maghribihima, yeye Allah ndiye anaye manage machweo ya jua na mwezi na mawio ya jua na mwezi. Yeye ndo mmoja ana maintain, ana manage nyendo za vitu vyake hivi upande wa mashariki na upande wa magharibi. Hili suala hapa limetajwa kwa muthanna, mashariki mbili na magharibi mbili, lakini mahala pengine Allah husema rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila, yeye ndo mlezi wa mashariki na ndiye mlezi wa magharibi. Hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye, basi mtegemee yeye, mfanye wakili wako. Na Allah yeye kwenye mahala pengine kaileta kwa jamu, maanake mashariki iko kwa mufrad, mashariki kwenye Qur'ani iko kwa muthanna kama ilivyo hapa, na mashariki iko kwa jamu. Kaitaja kwa jamu mashariki kwenye suratu Al-Ma'arij, wa rabbul mashariq fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, namuapa Bwana wa mashariki zote na magharibi zote.
Hapa huwa tunapata maswali watu ambao akili zetu ndogo na elimu zetu pia, maarifa yetu ya elimu ni madogo. Sasa mashariki moja na magharibi moja ndo ipi? Mashariki mbili na magharibi mbili ndo zipi? Mashariki nyingi na magharibi nyingi ndo zipi? Sisi tunaona mashariki ni huku na magharibi ni huku. Ni kweli, huu ni upande wa mashariki na huu ni upande wa magharibi. Lakini anaposema mashariki mbili ni ipi na ipi? Magharibi mbili ni ipi na ipi? Hapa panahitaji sasa elimu kwa watu walioenda shule wakakaa kwa mwalimu wakasomeshwa. Au akitaja mashariki nyingi magharibi nyingi ndo zipi? Kunahitaji elimu. Lakini generally kuna upande wa mashariki na wa magharibi, isipokuwa aliposema bihusbani, hivi vitu viko kwa mahesabu ya kina, vinaenda kitaalamu. Mambo mengine hatuyashuhudii sisi wajinga wengi tusio na elimu. Tunaona tu asubuhi kweupe kumekucha, tukaenda na 50 zetu, jioni jua limetua, tunarudi majumbani kupumzika. Lakini jua kila siku lina pointi yake, engeli yake ya kuchomozea linapochomoza, na lina engeli yake ya kutua linapotua. Halitoki siku zote mahala pamoja. Kwa watu wa elimu hii ya anga wanasema hizi sayari zote haziko katika hali ya kutulia, zinatembea na zinatembea kwenye njia zake maalumu. Lakini kuna mahesabu ya kina, hakutokei ajali kwenye nyendo ya sayari na vitu vinavyokimbia sana angani. Allah kaweka mahesabu, huwezi kusikia kumetokea ajali, ardhi na nyingine vimegongana. Jua leo limepunguza spidi, limechelewa kutoka na limechelewa kutua, limechelewa hapa katikati, lilisimama sana, linaenda kwa utaratibu ule ule. Lakini ardhi hapo ilipo, pamoja na kwamba inatembea na inazunguka, inatembea huku inazunguka, inazunguka kwenye muhimili wake hapo ilipowekwa, na katika kuzunguka kwake bado inazunguka duara lake kuzunguka jua. Na ardhi haikukaa tu juu chini, ardhi ni mviringo, lakini imewekwa kaskazini ya ardhi na kusini ya ardhi, imekaa katika muinamo wa digrii 60, imekaa kwenye inclination kama hiyo, haikukaa hivi kwamba huku juu huku chini. Sasa katika kuzunguka kwake na yenyewe inazunguka, inabadilisha position kila siku kutoka usawa wake na jua lilipo. Sasa kama ardhi inazunguka kulizunguka jua, na jua nalo pia linazunguka, na likizunguka linazunguka na vitu vyake, hii solar system nzima inazunguka, ndio tunapata mabadiliko hayo. Kwa hiyo anaposema mashariki na magharibi, anazungumzia upande huu wote wa mashariki na upande huu wote wa magharibi, msimu wote ule wa mwaka. Anaposema mashariki mbili na magharibi mbili, ni kwamba siku nyingine jua huwa liko limefikia mwisho South Pole kwenye Tropic of Cancer, na siku nyingine hufikia mwisho kwa upande wa kusini kwenye Tropic of Capricorn. Siku nyingine tunaliona jua linachomozea huku na siku nyingine linachomozea huku. Kwa hiyo kila siku huwa linabadilisha badilisha engo moja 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 mpaka hapa, alafu linarudi tena huku mpaka hapa, halifiki huku tukaona linachomoza kusini au linachomoza kaskazi. Ni upande huu wa mashariki, lakini linatoka kwenye angle tofauti. Hizi angle tofauti ndio hizo mashariki nyingi. Mashariki ya leo hapa, kesho hapa, kesho kutwa hapa, kesho kutwa hapa, kesho kutwa hapa, mpaka unafika msimu unakamilisha nusu mwaka, alafu linarudi tena jua. Tunapata hiyo miongo minne ndani ya mwaka mzima. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo akisema mashariki mbili anakusudia hii ya Tropic of Cancer na hii ya Tropic of Capricorn, mwisho wa huku mashariki na mwisho wa huku huku, ndo hizo mbili. Na akisema hizo nyingi anakusudia kila sehemu ambayo jua huwa linachomoza, na kwa huku kila sehemu ambayo jua huwa linatua, maana na huku iko hivyo hivyo. Imekaa sawa hiyo eh? Sasa lipi hapa mnamkanushia Mola wenu hakufanya yeye? Na mnapata miongo minne kwa mwaka, kusi, kaskazi, kipupwe, vuli, masika, nini eh? Mnapata miongo minne, na kila mwongo una manufaa kwa maisha ya viumbe. Siku nyingine jua joto kali, na siku nyingine baridi kali, siku nyingine mvua nyingi, siku nyingine mvua ndogo ndogo. Kila kitu kiko kwa mahesabu na kina kazi yake kwa maisha ya viumbe. Sasa kipi, ipi katika neema hizi za Mola wenu nyinyi munambishia sio zake? Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini. Huwa jalla waala, yeye Allah mwenye utukufu na cheo cha juu kuliko wenye vyeo wote. Rabbu mashriqi shamsi wal qamari, ndiye Mola mlezi mwenye kumanage linakotokea jua na mwezi. Wa rabbu maghribihima, na yeye ndiye Bwana mlezi anayemanage kunakotua jua na mwezi. Walamma dhakara shamsa wal qamara fi qawlihi, alipotaja huko juu jua na mwezi kwenye kauli yake, ashamsu wal qamaru bihusbanin, dhakara huna, hapa ametaja annahu rabbu mashriqihima wa maghribihima, yeye Allah ndiye Bwana anayemanage, anayesustain mahesabu ya mashariki ya jua na mwezi, na yeye ndiye anayefanya hivyo magharibi. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, hapa sasa ipi katika neema za Mola wenu mnayomkanushia hapa? Haipo. Tumeambiwa jana majini walikuwa kila wanalolisikia wanasema hapa hatuna tunalokanusha. Wala bishai'in min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamdu. Fabi ayi ni'amillahi allati la tuhsa tukadhibani, ipi basi katika neema nyingi za Mola wenu ambazo hata hamzijui idadi yake, mkiambiwa muorodheshe Mola wenu kakuneemesheni kwa neema ngapi, hamujui idadi yake, hamuwezi kuorodhesha idadi ya neema za Mola wenu. Ipi basi katika hizo mnazozijua nyinyi mnambishia sio zake? Maraja albahraini, nyingine hiyo, anaanza somo jingine. Maraja albahraini yaltaqiyani, Allah akakusanyisha bahari mbili zimekutana, zimeungana. Bainahuma, baina ya hizi bahari mbili, barzakhun, kaweka kiziwizi, la yabghiani, haziingiliani hizo bahari. Bahari mbili ni tofauti ya maji, hadha milhun ujajun wa hadha adhbun furat. Bahari moja ina maji ya baridi. Tuna mito hasa hapa kwetu Tanzania, mito mingi tu, na inamwaga maji yake baharini. Kwa hiyo mto wa maji baridi huko wenye kuishi mamba, kenge, kambare, bulbuli, maji yanakwenda yanaingia pwani kwenye maji ya chumvi. Lakini kwa muda mrefu maji haya ya baridi yanayoingia, je, yamezimua chumvi ya baharini yakawa nayo ya baridi kwa kuathiriwa na mito inayoingiza maji yake? Hamna. Nini kinachotokea pale mahala ambapo haya maji baridi yanaingia hapa na huku kuna ya chumvi? Kuna viumbe wanaishi maji baridi, ukiwatia kwenye maji ya chumvi wanakufa, na walio kwenye maji ya chumvi ukiwatia kwenye maji ya baridi wanakufa. Huwezi kumchukua changu ukaja ukamtia kwenye dimbwi la maji ya mvua hapo, haishi, atakufa. Na kambare huwezi kumchukua ukampeleka hapo Kizingo ukamtia kwenye maji ya chumvi, hawezi kuishi.
Sasa yale maji hukutana katika maeneo ambayo yanakutana, lakini Allah kaweka barrier ya yale yale maji yenyewe tu. Haya ya baridi mwisho wake huku huku, na haya ya chumvi mwisho wake huku huku. Hata ukiyakoroga pale yanapokutana, ukitulia yanajiseparate yenyewe, ya huku yanakaa huku na ya huku yanakaa huku. La yabghiani, hayaharibiani tabia. Haya ya chumvi hayatoharibu tabia ya maji ya baridi, yanabaki vile vile, na yale ya baridi hayaiharibu tabia ya maji ya chumvi, yanabaki vile vile. Pale yanapokutana kuna kizuizi Allah kaweka chenyewe cha yale yale maji, yanajua mimi mwisho wangu huku, kwangu huku, na mimi kwetu huku, hayaingiliani. Hata ukijitahidi ukachanganya ukoroge, ukishatulia yatajitenga yenyewe, ya huku yatakaa huku na ya huku yatakaa huku. Maji ni maji, lakini yako tofauti na hayakubaliani, hayaathiriani tabia zake. Maraja albaharaini, amechanganya Allah au amekutanisha Allah bahari mbili, yaltaqiani, zinakutana, yanagusana maji yake. Bainahuma, baina ya bahari hizi mbili, barzakhun, kaweka kiziwizi, kinga, la yabghiyani, yasichanganyike, yasiathiriane tabia. Haya yatabaki hivi hivi na haya huko yatabaki hivi hivi yalivyo. Arsala albahra almilha walbahra aladhba, Allah amepeleka bahari ya maji ya chumvi akaikusanyisha au akaikutanisha na bahari ya maji baridi. Ni maji ya aina mbili tofauti. Yatajawirani, huwa yako jirani, kwamba yanakutana, ni jirani, mimi niko huku na wewe uko huko. Wayaltaqiani, tena sio ujirani kwamba pana mpaka baina yao wa masafa, yamekutana sana, changanyika, ni maji. Wala yamtazijani, hayachanganyiki yakaathiriana tabia. Kwa hiyo kuna viumbe wengine Allah kaweka hapo hapo mpakani, ndo panapo maisha yao. Wakaenda huku wataathirika na wakaenda huku wataathirika. Bainahuma barzakhun la yabghiyani, baina ya hizi bahari mbili kuna kizuizi kinachoyafanya haya maji yasidhuriane, yasiharibiane tabia. Bainahuma, baina ya bahari hizi mbili, yani maji ya aina hizi mbili, hajizun, Allah ameweka kizuizi. Min qudratillahi, kizuizi hichi kimewekwa kwa uwezo wa Allah Taala mtukufu. La yatgha ahaduhuma, haichupi mipaka moja ya bahari hizi mbili, ala al-akhar, kuichupia bahari nyingine. Chumvi haiendi ikaathiri mito yetu huko ikapanda juu, wala yale ya baridi kwa sababu yanamiminika kwenye bahari hayaiathiri bahari. Tabia ya bahari pale inabaki vile vile ni chumvi, na tabia ya maji hayo yanayoingia mwisho wake inakomea pale pale. Nini kinafanyika? Allah mwenyewe anajua. Kizuizi kipo kinafanya kazi. La yatgha ahaduhuma, haichupi mipaka moja ya maji ya aina hizi, ala al-akhari, kuichupia nyingine. Bilmumazajati, yakawa yanaathiriana tabia kwa kuchanganyika kwake. Qala Ibn Kathiri, na amesema Ibn Kathiri, almuradu bilbaharaini, makusudio ya bahari mbili, almilh walhulu, ni maji ya chumvi na maji ya baridi. Sehemu nyingi yanakutana, lakini husikii pale pahala panapoingia maji ya baridi kwa wingi kwenye mito mikubwa mikubwa kwamba maji ya chumvi sehemu hiyo yamepunguza chumvi yake, yamebadilika tabia yake, husikii hicho kitu. Falmilhu hadhihi albihar, chumvi ndo hizo bahari zetu kubwa kubwa. Walhulu, na haya maji matamu ya baridi, hadhihi alanharu, ni mito. Asariha baina nnasi, mito inapita kwenye maeneo ya watu.
Kwenye mabara yetu, ardhi yetu kavu tunatumia kulima, na kila siku maji tunayaona yanaingia baharini. Wajaala Allahu bainahuma, Allah amejalia baina ya maji ya aina hizi mbili barzakhan, kaweka kiziwizi. Wa huwa alhajiz, hichi ni kiziwizi, min alardi, kutoka kwenye ardhi, lialla yabghi hadha ala hadha, ili maji haya yasiyaharibu haya, yanabaki ya huku ya baridi na ya huku ya chumvi vile vile, hayaingiliani. Fayufsida kullu wahidin minhuma al-akhar, kwa kiwango kila aina moja ya maji ikawa inaharibu mwenziwe, hayaharibiani. Bahari hizi kubwa, lakini chumvi yake haiathiri, ikaingia kwenye mito ikapanda juu huko kwenye mto Rufiji, wapi maeneo ya karibu na bahari, ukaona maji yake yana chumvi mpaka pale mwisho yanapofikia ya baridi vile vile, lakini huku yanakoingia, nenda kaonje chumvi vile vile. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, ipi basi katika neema za Mola wenu nyinyi munaikanusha? Fabi ayi ni'amillahi tukadhibani, ipi katika neema za Allah nyinyi viumbe wawili munaikadhibisha, binadamu na majini. Yakhruju minhuma, huwa panatoka kutoka kwenye bahari za aina zote mbili, allulu wal marjani, ni vitu vya thamani ambavyo hutumika kama mapambo. Kuna lulu zinatoka kwenye maji baridi na kuna lulu zinatoka kwenye maji chumvi. Kuna marijani zinatoka maji baridi na marijani zinatoka kwenye maji ya chumvi, lakini vyote ni vito na Allah katoa kwa ajili ya viumbe wake. Yani yakhruju lakum, panatoka kwa ajili yenu nyinyi, minal mai lu'lu'i, kutoka kwenye maji panatoka lulu, wal marjani, na marjani. Kama yakhruju minaturabi, kama panavyotoka kutoka kwenye udongo, alhubu wal asfi waraihani, anatoa nafaka zenye makumvi na maua yenye harufu nzuri. Kwenye ardhi anakutoleeni vitu vya thamani, na kwenye maji Allah anakutoleeni vitu vya thamani kwa ajili ya maisha yenu. Kaumba na akakadiria mahitaji ya kila alichokiumba, na anasimamia kukimu hayo mahitaji ya viumbe, ndo akajiita Rabbul Alamin. Qala al-Ulusi, amesema Ulusi, wal-lu'lu'u sigharu durri, lu'lu ni vitu vidogo vidogo, lakini vina thamani kubwa, vinang'ara, vinatumika kwa mapambo hasa ya kina mama na mengine hata akina baba wasiokuwa na mipaka wanatumia. Makafiri. Waislamu wamewekewa mipaka, vitu vingine havitumii mwanamume kujipambia, lakini kafiri yeye ndo toka hapo kashakufuru, hapendi kudhibitiwa wala kuwekewa mipaka. Walmarjanu, na marjani, kibaruhu ni hizo hizo lulu, lakini zinakuwa kubwa. Ikiitwa lulu ni zile ndogo ndogo, na marjani zinakuwa ni kubwa, na ziko za rangi tofauti pia, na thamani yake, bei yake tofauti. Qala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas, wa an Ibn Mas'ud, na pia imesimliwa kutokana na sahaba Ibn Mas'ud, anna almarjana, hii marjani, alkhurzu alahmar, vinakuwa ni vito vya rangi nyekundu. Wal ayatu, na hii aya, bayanun, inabainisha kwamba bayanun liajaibi sunaillahi, aya hii inatubainishia maajabu ya alivyoviumba Allah. Allah kafanya vitu kwetu sisi ni maajabu. Haithu yukhriju min almai almalihi, Allah anatoa kutoka kwenye maji ya chumvi anwa'il hulya, aina mbalimbali za mapambo kutoka kwenye maji chumvi. Kadurri wal yaqut, kwenye maji chumvi Allah hutoa durri, yaqut, wal marjan, na hizo marjani lulu kubwa kubwa. Fasubhana alwahidi almannan, ametakasika Mola mmoja ambaye ni mneemeshaji sana.
Anatufadhili na ametumiminia neema zake nyingi mno. Kwa hiyo tunanufaika kwa vitu walivyotuwekea baharini, tunanufaika kwa vitu walivyotuwekea ardhini. Kwenye ardhi tunachimba madini ya aina tofauti tofauti, na baharini watu wanapiga mbizi na wakatoa mali za aina tofauti tofauti, vyakula na vitu vya mapambo. Na ardhini tunatolewa vyakula na vitu vingine vya mapambo pia. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, ipi basi katika neema za Mola wenu mnayokadhibisha? Fabi ayi ni'matin min ni'amillahi, ni neema ipi katika neema za Allah tukadhibani, ambayo nyinyi munaikadhibisha? Kwa leo inshallah tuweke hapo, ila narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Tutaweka hapo aya ya 23 leo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema khalaqal insana min salsalin kalfakhari. Tulipoondokea leo hapo, amemuumba mwanadamu kutokana na udongo mkavu uliokauka kama kaure. Wa khalaqal janna, na Allah amemuumba jini min marijin min narin, kutokana na fire flame, ulimi wa moto. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, ipi basi katika neema za Mola wenu ambayo munaikadhibisha? Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, Allah ndiye Mola wa mashariki mbili, pointi mbili ambazo jua huchomozea na pointi mbili ambazo jua huwa linazama, upande wa mashariki na upande wa magharibi. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, ipi basi katika neema za Mola wenu munayoikadhibisha? Marajal baharaini yaltaqiyani, Mola wenu ameichanganya bahari mbili zinakutana, anazikutanisha bahari mbili zinakutana, maji ya aina mbili, ya baridi na ya chumvi. Bainahuma barzakhun, baina ya maji aina hizi mbili huweka kiziwizi, la yabghiyani, haziharibiani tabia, kila mmoja inabaki kwenye mpaka wake. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, ipi basi katika neema za Mola wenu munayoikadhibisha? Yakhruju minhuma, Allah hutoa kutoka aina zote hizo za bahari, allulu wal marjanu, hutoa lulu na marjani. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, ipi basi katika neema za Mola wenu munayoikadhibisha? Wallahu a'lamu. Ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Mwalimu, kuna suala yananiumiza akili. Sasa niulize na niondoshe wasiwasi. Tunafahamu kama sisi wanadamu
Umenifahamu? Walikuwa wanakwenda kwa mtume wageni wengi, masahaba wa kawaida, binadamu na majini wanakwenda, lakini si lazima tena uandikiwe majini wangapi walikwenda wakauliza nini, haikuhusu. Wanapokwenda wanaenda kwa maslahi yao na viumbe wenzao wanawafikishia. Haya basi ndio hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina rahmatan min indika wa 'allimna min ladunka ilma wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat Alahyai minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.